Ya, nafikiri kwanza huo huwa ni utaratibu. Unajua klabu yoyote namna ya kuachana na mchezaji ama kumtambulisha mchezaji huwa ni utaratibu ambao klabu inakuwa imejiwekea. Lakini tumesikia hapo kauli ya afisa habari akizungumza kwamba kuanzia tarehe 20 ndio shughuli zitaanza za taarifa za kuachana na wachezaji, lakini pia kujua mchezaji gani ambaye atakuwa ameingia ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo amekuja hapa kudeclare kwamba tarehe tayari wao walishaipanga ya kitu gani ambacho kinaendelea ama kitakuwa kinaendelea kwenye tarehe hizo. Kwa hiyo kwa wanayanga wengi ambao wana shauku ya kujua nani ambaye ameingia, nani ametoka, nafikiri watapaswa kuwa wavumilivu mpaka tarehe 20 ndio watajua kwamba kuna mchezaji anatoka, kuna mchezaji anaingia. Kwa hiyo mimi sidhani kama hilo lina shida sana, kwa sababu ni utaratibu tu namna klabu ambavyo inakuwa imejipangia. Lakini kuna swala la pre-season, ni timu ambayo katika misimu mitatu ama minne mfululizo iliyopita imekuwa na pre-season za tofauti. Unajua msimu uliopita walikuwa na pre-season yao ndogo ambayo ilifanyika pale South Africa kwa kucheza yale mashindano ya Toyota Cup. Lakini baada ya pale wakarudi hapa nchini Tanzania kuendelea na pre-season yao ambayo ilikuwepo pale kwenye kambi yao Avic Town. Kwa hiyo walishasema kwamba siku za hivi karibuni hawaplani kwenda kufanya pre-season nje ya Tanzania kwa sababu wanafikiri tayari katika ardhi ya Tanzania kuna kila kitu ambacho wao wenyewe walikuwa wanakihitaji, kwa sababu kama vinakuja virabu tofauti tofauti. Nafikiri ni Maniema wale walikuja msimu uliopita waliwaomba Yanga zile vifaa vya kufanyia mazoezi na baadhi ya vitu vingine. Wakati Yanga wao wanaenda South Africa, wao Maniema walikuwepo hapa kufanya pre-season yao. Kwa hiyo utagundua kwamba kama vilabu vinatoka Kongo ama wapi kuja kuweka pre-season yao hapa Tanzania, maana yake kuna kila kitu ambacho wao wanakihitaji. Hali ya hewa ni nzuri, lakini pia miundombinu inaruhusu klabu kufanya pre-season ya maana kabisa. Pre-season tunasema ile ya kisasa. Kwa hiyo kwa Yanga nafikiri kwenye mialiko ni sehemu ya maisha yao. Na kama ambavyo unajua msimu uliopita kama tulivyosema walialikwa na klabu ya nanili hawa Kaizer Chiefs kwenda kushiriki hiyo michuano na wakaondoka na kikombe. Lakini au Rayon Sports wamewaalika Yanga kwa ajili ya mchezo wa utambulisho, si ndio? Kwa wachezaji ama ile Rayon Sport Day yenyewe wenyewe wanaiita. Lakini huu wanasema ni mchezo ambao utatumika kama mchezo wa ufunguzi wa uwanja wao ule bwana Kazimoto. Ule uwanja mpya ambao wamejenga pale Rwanda. Kwa maana yake Yanga wanakwenda kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini sio hiyo tu, wana mialiko nafikiri ambayo nimeishuhudia ni kama miwili, ambayo nimeisikia ni kama miwili ambayo Yanga watakwenda kuitumikia katika siku za hivi karibuni. Kwa maana yake ukiwa na pre-season proper kama hiyo ambayo unaenda Rwanda unacheza mechi ya kujipima yenye testi kabisa, yenye testi halisi kabisa ya mashindano ya CAF. Rayon Sports tunapozungumza ndio mabingwa pale Rwanda, si ndio? Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa wanaenda kushiriki michuano ya CAF Champions League ambao pia wanajiandaa kwenye level hiyo hiyo ya mashindano ambayo wewe unaenda kuyashindania. Kwa hiyo utaona kwamba wanaenda kupata testi nzuri ya mechi ambayo inawezekana ikawajenga ama ikawaonesha sehemu ambapo wapo. Lakini usisahau kwamba wana ule mchezo ambao pia mchezo wa wale mabingwa wale wa Safari Lager ambao pia wanacheza nao kwenye uwanja wa KMC pale. Kwa hiyo nafikiri wana michezo mingi ya kirafiki ambayo kwenye pre-season proper ya miezi miwili ama mitatu, ukiwa na mechi mfululizo kama hizo zinakujenga na zinaweza zikakupa kitu. Na walisema kwamba watatafuta mchezo mkubwa wa timu moja kutoka England, na nafikiri tayari inawezekana wakawa wanayo hiyo timu na wameshaongea nayo. Msimu uliopita walikuwa ni wale Augsburg, si ndio? Kutoka pale Ujerumani. Walicheza nao mechi nzuri licha kwamba walipoteza, lakini kuna kitu ambacho tulikiona kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwa msimu huu pia kama watapata level ama testi za michezo kama ile, inawezekana ikawajenga zaidi, na kama ambavyo wao wenyewe wanazungumza kwamba sajili tayari walishazifanya. Walishafanya sajili zao zote, wametulia, wanaangalia namna gani ambavyo wanaanza kutengeneza sasa namna nzuri ya kusherehesha, kuwatambulisha wachezaji, kuaga wachezaji na pamoja na ile sherehe yao ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuwe na subira. Inawezekana Yanga wameandaa vitu vizuri kuliko misimu mingine ambayo iliwahi kupita, kama ambavyo wamezungumzia kwenye swala la usajili kwamba usajili wanaofanya msimu huu Inawezekana ukawa bora kuliko sajili zote ambazo walifanya kwenye misimu mingine.